Maisha yasiyo na haki ni tafsiri kabisa kwamba kwenye maisha Mungu hayupo na Mungu hajapewa nafasi. Ukiona mtu anakunyima haki, unajua maana haki? Haki ni jambo ambalo unapaswa kuwa nalo, sio unatakiwa kulipigania, unapaswa. Haki ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho, unapaswa kuwa nacho. Hii hutumii nguvu. Hii hutumii nguvu, hii unapaswa tu kuwa nacho, haki yako. Kwa mfano, issue ya wewe kupumua. Unapambania? Hapana. Yaani wewe hata husemi hivi, hebu acha mpumue. Yaani by nature tunapumua, kwa sababu ni haki yako. Labda useme, labda wewe katili useme hivi, sitaki kupumua, uzibe pumzi. Hapo umeamua kuwa katili. Lakini by nature, yani nataka tu kuonyesha jinsi haki ilivyo nyepesi kupatikana. Haki ni kitu ambacho hukipambanii, kinatakiwa tu kiwepo. Kiwe tu free. Kutembea, hujikoki. Yaani kwa mfano ukinyanyuka wa, automatic nataka kufika pale. Yaani miguu tu yenyewe iko tayari kuondoka. Ni haki yako. Alafu hizi ni haki za nchi. The right to move. Yaani hata kutembea ni haki yako. Haupambani. Eh bwana vipi? Shalom. Mambo yanakwendaje? Anapambana kuongea? No, ni haki yake. Ni haki yake. So hivi vitu ni haki zetu. So haki ni kitu ambacho haukipambanii. By nature kinatakiwa kiwepo. Ila ukiona sasa unanyimwa, ndio unatakiwa upambanie haki yako. Baraka za Mungu ni haki yetu. Lakini kwa sababu adui ameshikilia, tunazipambania. Ndio maana unakuja huko katika jina la Yesu. Kila mlango uliofunga na ufungua kwa jina la Yesu. Na unajua sio kwa jina lako, jina lako haliwezi kufungua. Jina la Yesu ndio naliita. Ugonjwa ambao unanitesa kwenye mifupa yangu na uamuru kuanzia sasa utoke. Maana haki ya uzima imenyang'anywa. Unadai. Unadai. Kwenye nchi nako kuna haki zetu. Haki za kuwa salama, haki za kulindwa, haki za kujieleza, haki za kueleza tunapoumizwa na tunapofurahia ni haki yetu. Ukiona unanyimwa haki yako ya msingi ya kujieleza, haki yako ya msingi ya kuongea ambayo hupendi na ambayo unapenda, tafsiri yake ni kwamba tayari wewe uko chini ya utawala wa kitumwa, sio wa kidemokrasia. Yaani ukiona unasema jamani naumia, nyamaza. Jamani hospitali hakuna madawa, tulia. Jamani kimya. Jamani kesi hii hapo, wewe ni muuaji, kaa ndani hapo. Umenyimwa haki yako ya msingi. Maana yake tayari wewe huna haki. So hapo ndo muda wa kufanyaje? Wa kupambania. So sisi watu wa Mungu, haki zetu katika nchi hatuzipambani kwa kwenda kuandamana. Hiyo sio kazi, hiyo sio issue ya watu wa Mungu. Sisi watu wa Mungu haki zetu tuzipataje? Kwenye magoti huku. Mungu ana namna ya kuhukumu mahali pote ambako haki za watu zimenyang'anywa. Uvumilivu wa Mungu sisi na uvumilivu wetu sisi. Pale ambapo umechoka, umefika mwisho, pengine ndo Mungu kwanza anaanza kuanza kuliconsider hilo jambo kama ni hatari. So wakati haki yako imenyang'anywa, maana ni wakati wewe kusimama sasa na kumwendea Mungu. Umwambie Mungu, haki yangu imenyang'anywa mahali hapa, nisaidie namna gani ya kuipata. Na kwa kufanya hivyo Mungu anaachilia hiyo haki. Na Mungu anaachilia hiyo haki. Mungu anaweza kaadhibu adhabu ambayo inagharimu hata kizazi kwa sababu ya kutetea haki za watu wake. Do you know Mungu haoni aibu kumtoa mimi Dennis kwenye maisha, kwenye uhai huu. Uhai si ni amenipa, anauchukua yeye ili wengine waongoze vizuri. So hatua ya mwisho ya Mungu kuamua, akiona sehemu watu wameminywa haki imekosekana, Mungu anamchomoa mtu ambaye anasababisha hayo yote. So nashangaa tu mtu amekufa kabla ya wakati. Mtu amekufa tu ghafla tu, sababu kidogo tu mtu ameondoka. Kwa nini ameondoka? Kilio cha walionyimwa haki kimefika mbinguni. Na nikwambie ufunuo sasa huu. Machozi ya watu ambao wamenyimwa haki, machozi ya watu ambao wamenyimwa haki yanaenda direct mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, Zion. Na anasikia Mungu pekee. Hii sio malaika, hii sio Roho Mtakatifu. Hii ni Mungu Baba aliyekuumba wewe kwa sura na kwa mfano. Baba naonewa, ukilia kuna aina ya kilio Mungu anakitaka. Sio kila kilio Mungu anajibu. Kuna aina ya kilio kikifika mbinguni Mungu anahukumu. Kwani nyinyi hamjasoma mene mene tekeli? Ila Baba ni hukumu ya Mungu. Utawala wako umepimwa. Watu ambao walijimilikisha na kujiona wamefika, wakaweka Mungu mwingine aabudiwe badala ya Mungu Baba. Watu wakateseka kwelikweli, watu hawana haki ya kuabudu. Danieli ambaye alisema mimi msinipe ukuu huko, mimi nitakaa getini hapa nimwite Mungu. Maombi yake kasikiwa. Ghafla kidole cha mtu kikatokea kikaandika mene mene tekeli peres, kaandika pale. Kuja kucheki, utawala wako umepimwa kwa mizani, haujakamilika. So Mungu akaamua kuhukumu. Si ni sawa? Nafahamu habari za mfalme ambaye alienda kula majani, si ndio? Miaka mingapi? 7 years. Miaka 7 mtu anakula majani porini, miaka 7. Yaani anasema Utateseka mpaka utakapojua anayemiliki katika wanadamu bado ni Mungu. Yaani ni wewe uliyepewa kutawala, lakini anayemiliki ni Mungu. So usichukue nafasi ukajifanya wewe ndio Mungu mtu kwa watu. You are still a human being. Wewe bado ni mwanadamu tu. Nyakati 7 jamaa anakula majani porini, aliyekuwa mfalme. Kwa sababu amenyima watu nini? Haki. So mahali popote ambapo hofu ya Mungu hakuna, tegemea nini? Mateso katika nchi. Haki ikikosekana kwenye nchi, maana yake ni kwamba Mungu hayupo kwenye hiyo nchi. So kama Mungu hayupo, usitegemee kuona mema yakifanyika. Shetani anaga mema ya kudumu. Shetani ana mema ya muda. Mfalme huyu naye alijiona mjanja pale ambapo aliamua kuwanyima watu haki na kuenenda kwa namna ambayo yeye anataka, mpaka kuamulia watu nini cha kuabudu. Mungu akamwambia hamna shida. Kama umefika mahali mpaka unaamulia watu cha kuabudu, hamna shida. Adhabu hii hapa, ikaandika pale. Ikatokea iliyotokea. Akaota ndoto, kaona mti sijui nini, mambo yote akatokea. Akapita kwenye miaka 7 ya kula majani kama ng'ombe. Kwetu sisi, kwenye utawala wetu sisi ulioko sasa hivi, hatutegemei kumwona rais yoyote aende kula majani. Kuna watu wanafikiri kwamba adhabu pekee ni kufa. Sio kufa. Mungu anaweza akakuacha ukatawala vizuri, ukala heshima zote, alafu Mungu akakunyima amani ya moyo. Imagine unatawala ukiwa una amani ya moyo. Unatawala ukijua sipendwi. Hivi unajua mtu anayependwa anajua anapendwa. Mtu anayechukiwa anajua anachukiwa. Mtu anayependwa hatumii nguvu kubwa kulazimisha kubaki sehemu ambayo anahisi anapendwa. Watanzania wanajua anampenda nani zaidi. Wanajua ukiona mtu anatumia nguvu kubwa kulinda nafasi yake yoyote ile, huyu mtu hapendwi. So anatumia nguvu alionayo kwa kipindi hicho kulinda eneo alionalo. Maana yake mtu afanyeje? Hapendwi. Mtu ambaye anapendwa hatumii nguvu kubwa. Mimi ningekuwa CCM, mimi hapa ningekuwa CCM, ningewaua Chadema kisiasa, sio kuwaua kwa maana ya mauti, kisiasa. Nisema kuua, jamani mnielewe, msema kasema nazungumzia kuua uhai. Brother, kisiasa. CCM angetaka kuiua Chadema nguvu. Njia ni nyepesi sana. Unajua njia gani? Kila lalamiko ambalo Chadema analileta, CCM analipokea na kulifanyia kazi. Unaelewa vizuri? Yaani kwa mfano, bwana hospitalini hakuna madaktari wa kutosha. Serikali inaajiri madaktari wa kutosha. Hiyo serikali inakuwa haina nguvu tena. Barabara ni mbovu, serikali inapanga bajeti, inarekebisha barabara. Jamani, katiba mpya. Katiba mpya ndio shida yenu. Tunabadilisha katiba mpya. Tunaweka mnavyotaka kwa sababu tunapima kote. Iko sawa, iko sawa. Tunaweka katiba mpya, alafu tunatekeleza yale yote ambayo yapo kwenye nini? Katiba mpya. Ilani ya chama tunatekeleza. Kila hoja mlio raise tunaitekeleza. So baada ya miaka 5 mnakosa hoja za msingi kwa sababu kila hoja mlioleta tumeitatua. So wananchi mkiwaambia hawa watu hawafai, watauliza kwa nini? Kwa sababu fulani. Wanakuja wanasema hapana, hao ndugu zetu walisema kuna tatizo sehemu fulani, tukarekebisha. Wanasema pale tumerekebisha. Wapi ambapo hapajakaa sawa? Pale na pale na pale. Jamani, kama kwa miaka 5 tulirekebisha hiki na hiki na hiki ambacho wamekileta, tunaombeni tena ridhaa miaka 5 turekebishe hiki na hiki na hiki ambacho wamelalamikia. So mwananchi anapima kweli hawa watu walikuwa walalamika kuhusu barabara wakarekebisha, kuhusu hospitalini wamejenga, kuhusu elimu bora wametuboreshea elimu. So kama hawa watu ni wasikivu kiasi hiki, tukiwapa miaka 5 tena watafanyaje? Watachukua hizi hoja, watazitendea kazi. Hii mwananchi angekukubali kirahisi bila vita. Lakini mwananchi akisema barabara mbovu, mnampiga, au mpinzani, barabara mbovu mnampiga, hospitali huko hamna madawa mnampiga, hapa pajakaa sawa mnampiga. Mwananchi anaona mbona watu wa kila hoja wanaoinua nyinyi mnapiga tu, maana yake watu hawana jema kweli. So mwananchi anaweka akilini kama kuna kitu inawezekana nyinyi mnafaidi zaidi kwenye hizo nafasi zenu kuliko sisi, na ndio maana mnazipigania kwa mbinde namna hiyo. So kumbuka nimekuambia, mtu yoyote anayepigania sehemu kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida hapendwi. Tanzania sio ya wajinga. Unajua shida ni kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba muda unazidi kwenda, teknolojia inaongezeka, watu ambao walikuwa wajua haki zao wanajua haki zao. So kuendelea kuamini hao watu wanaojua haki zao si tu kwamba unajihatarishia maisha yako na kwa Mungu, lakini pia unaunda kizazi ambacho ni katili kuliko kawaida. Kila mtu unayeminya kumzuia haki zake, unamfungua akili kujua namna gani ya kupita. Hey, umeelewa? Kawaida anatakiwa apite hapa. So ana uhuru wote huu, lakini hajui njia zingine zote. Mimi kazi yangu ni kumlinda hapa asipite, si ndio? Haya. Njoo mtumishi.
Kisha unapita. Amepita hajapita? Amepita hajapita? Amepita hajapita? Kwa hiyo mara zote unapomnyima mtu haki yake, si kwamba unamuumiza, unamwamsha akilini kwamba amka. So anajiuliza naamkaje sasa hapa? Alikuwa anapita kwa haki kisheria, umemminya, atapita kwa nguvu. Huu ni unabii. Najua mjaelewa. Tanzania najua hajaelewa. Huu ni nini? Leo hii watu wanataka uchaguzi wa haki, si ndio? Uchaguzi wa haki mnawazuia, mnawabana. Hawa watu hamwaumizi. Badala yake mnafanyaje? Mnawaamsha, mnaamsha usingizini. So kuna wakati wataamka, wakiamka hawatachagua njia sahihi ni ipi. Watakachotaka ni kupita tu. So kwenye kupita kuna kuumia, kwa sababu watu hawapiti kihalali. Sasa kuna nguvu watatumia. Tusipokuwa makini, hiki nilichokifanya hapa ndicho kinachoenda kutokea siku za usoni. Kwamba kwa sababu watu wamenyimwa haki zao ambazo wao wanalalamikia kwenye nchi yao kwamba wamenyimwa, nyinyi mnawazuia, mnawaamsha akilini. So wataamka usingizini, watatafuta njia mbadala. Kama ikiwa ni njia ya kuandamana, wataandamana. Je, ni njia sahihi? Sio njia sahihi, hata sisi hatutaki hiyo njia. Na haipaswi kuwa hivyo. Njia sahihi ni ipi? Mwageni sera zenu, tuzisikie, tukawachague kwa mapenzi. So mkitunyima hii haki, akili zinaamka, na zikiamka zitapambania hiyo nafasi. Nyinyi wote hapa mnasoma, mnategemea siku moja mkaajiriwe, si ni sawa? Kuna mtu toka umekuwa darasa la kwanza ni kiongozi, mpaka leo ni kiongozi. Hao wengine ambao hawajapewa nafasi. Si ni sawa? Toka mimi niko darasa la kwanza, kuna watu mimi nawajua ni viongozi. Najua ni viongozi, mpaka leo ni viongozi.